Mtazamaji wa Global TV, bado tupo kwenye huzuni mkubwa baada ya kuondokewa na ndugu yetu, rafiki yetu ambaye anaitwa Karina aliyofikwa na umauti siku ya jana nchini India. Na ikumbukwe tu kwamba Karina alikuwa akihojiwa au akipambaniwa. Tunafahamu kwamba maradhi yake muda wote tulikuwa tukiyasikia kwenye Global TV kupitia Imelda Mtema. Alikuwa akiwa anakuja kumuhoji, kumjulia hali na mpaka kwenda India. Imelda alienda na baadaye ndipo akafikwa na umauti. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo ikiwa ni siku ya pili baada ya jana kupata taarifa ambayo ilituhuzunisha Watanzania wote na watu wote duniani na ulimwengu mzima. Tuna Imelda tena, tunapiga naye story kwa sababu Imelda ni dada ambaye alikuwa na Karina kwa muda mrefu na wameongea mambo mengi, mengine hatukuwahi kuyasikia kwenye interview Imelda alizokuwa akifanya na mengine hatujawahi kuyasikia popote, lakini leo tunaendelea kupiga story na Imelda. Imelda, pole sana.
Asante. Na leo ndo nimeweza kusema kwamba leo naweza nikazungumza kidogo kwa uzuri, nikazungumza nikiwa na kidogo na nguvu, kwa sababu jana taarifa jana ilikuwa ni ya kuogofya, kwa sababu ilikuwa kitu ambacho hatujakitarajia kutokana na mtu mwenyewe alikuwa ameshaonyesha matumaini makubwa, ameonyesha matumaini ya kupona, ilikuwa ni vitu vingi sana. Kwa hiyo leo nikasema nitazungumza kiundani kidogo, au nitazungumza kwa nguvu kwa ajili ya kuyasema yale ambayo tulikuwa tukizungumza naye nikiwa nchini India. Na ukweli uko hivi, ndo watu wanasema kwamba labda mtu unafungwa au nini, lakini kuna vitu alikuwa anavifanya Karina, unaona kabisa sasa hivi ndo naanza kurealize kwamba kumbe Karina alikuwa anasema hivi, anasema hivi, kumbe ni kifo. Kwa hiyo umeona ni jinsi gani ambavyo yani mtu anapokufa ndo unaanza kukumbuka kumbe alisema hivi. Nakumbuka tulikuwa manake ni kitu nimekiangalia nikasema hichi ni exclusive cha kwangu na mpendwa wangu Karina, kwa sababu tulikuwa mimi na yeye na akakizungumza na akaniambia nikifanye. Tukiwa India tumekaa, tumetoka kwenye mazoezi pale kwenye apartment, wakasema watuletee ile chai ya jioni. Tukawa tumekaa kwenye meza, kukawa kuna kitabu kimeandikwa Gone Girl. Alivyokiona akashtuka sana. Akashtuka sana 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 sana. Akamwambia yule mwenye, hey, hichi kitabu Gone Girl nakiomba, nakitaka, nakipenda. Nikamwonyesha, akamwambia kitabu kimeandikwa Gone Girl hii, yani msichana alienda. Akasema sasa msichana alienda ndio mimi hapa. Mimi nikacheka kweli, nikajua anataka, mbona unacheka, hii ndio Gone Girl. Akaniambia hebu naomba unipige picha. Akampiga picha. Ikatoka vizuri, akasema, akamwambia yule mwenye apartment, nakiomba hichi kitabu nikisome, nipe tu muda wa siku 3 nitakimaliza. Kwa kile kitabu akakikusanya, akaenda nacho kitandani. Kilikuwa mara nyingi kinakaa sana pembeni yake. Akilala kitandani anaamka anakisoma. Siku kama ya 3 baada ya kile kitabu nikamuuliza, nikamwambia hichi kitabu kwani wewe ulikuwa unakijua? Akasema acha tu. Yaani nilivyoona hiyo jina, wewe umeona title ya hicho kitabu? Gone Girl. Yaani msichana aliyeenda na kurudia tena. Basi baadaye tu nikajua kwa sababu alikuwa na masiara. Na kitu ambacho nikwambie ambacho inawezekana kikawa pia siku ambayo ameshika kile kitabu kama inavyoonekana hapo kwenye picha, alikuwa amevaa gauni. Hilo gauni nilikuwa nimetoka nalo mimi nchini Tanzania. Nikawa namwambia ile gauni ni nzuri kwako pana kwa sababu ya kidonda na nini. Pana, afu alikuwa nani akalipenda. Akaniambia ile gauni nalipenda. Lakini mimi Imelda ukivaa unapendeza. Na mimi nataka gauni liwe kae kwako mwilini mwako. Maana nilikuwa naambia naomba nikuachie ile gauni. Akasema a, ili gauni ni zuri nalipenda sana. Ila napenda ukilivaa.
Ndio lile gauni ambalo ulikuwa umevaa jana.
Sasa hilo gauni lenyewe wakati taarifa msiba naipata ndio ile nilikuwa nimevaa hilo gauni. Hata ukiangalia zile video zangu nyingi ile gauni, na ukiangalia kwenye hiyo picha ndio gauni ameivaa. Kwa hiyo nikawa naleta, akaniambia kabisa ni ile gauni ni nzuri sana Imelda, lakini ninapenda ukivaa wewe. Kwa hiyo mimi nafurahi nikivaa kuliko mimi nikivaa. Although mimi nimelipenda, lakini naomba ulivae wewe.
Basi nikaona tu ndio labda tu hivyo hulka na yake anavyopenda, maana alikuwa anapenda nikivaa na umependeza, yani hiyo nguo brown sugar, alikuwa anapenda kuniita brown sugar hapo hapo mwake. Kwa hiyo ndo hapo nimeanza kuanza kukaa na kuyafikiria yale maneno, kufikiria kile kitabu cha Gone Girl. Na akaniambia naomba unipige picha na hichi kitabu. Nikaanza sasa kuyajumuisha na haya matukio. Lakini usiku kama wa siku chache mimi niondoke, tukampigia simu msichana Asia, nafikiri unamfahamu Asia, anayeumwa figo. Asia akaniambia naomba niongee na Karina na natamani kuongea naye. Ukumbuke Asia yeye naye hatembei, afanye nini, yuko kitandani kwa ajili ya matatizo ya figo. Basi akaongea na Asia kwenye video call. Asia akafurahi sana. Akamwambia na mimi niombee. Asia anamwambia Karina, na mimi niombee, maana mimi na tatizo ya nani, natakiwa niweke figo. Akamwambia kama inawezekana labda nikarudi tukafanya check up, figo yangu ikaendana kwako, mimi naomba nikutolee figo. Asia alivyosikia Karina amesema hivyo alilia sana. Karina akasema, Imelda, niko tayari kumtolea huyu msichana figo. Niko tayari kumtolea huyu msichana figo. Na kama Asia akamwambia, ha, mimi jamani na watu na marafiki na ndugu, je kuniambia nataka kunitolea figo? Imekuwaje Karina umeniambia nataka kutolea figo? Ila sasa kwa bahati mbaya sasa hivi hospitali hawaruhusu mtu kuwekewa figo ya mtu tofauti ambaye afanye nini, sio ndugu yake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaniumiza, yani kila nikikumbuka hivyo vitu na fadhila ambazo alikuwa anazionyesha, kwa kweli inaniumiza sana.
Nakumbuka marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu Hassan Mwinyi, aliacha hadithi, na nakumbuka ilikuwa kwenye tukio fulani vile alizungumza kwamba hakikisha ukifa unaacha hadithi nzuri ambayo itaweza kusimulika na hata anayesikia itamfanya afurahie hiyo hadithi yako. Sasa kwa Karina, toka jana tumefika hapa msibani Dada Ime, nimekuwa nikisikiliza hadithi nyingi nzuri. Ukipita kona hii, huu mtaa tulivyofika tulikwenda kununua viazi pale kwa ule mama anayeuza viazi, naye akasimulia hadithi yake kuhusiana na Karina. Kwa wewe unaweza kumzungumziaje Karina in deeply, watu wakamuelewa marehemu? Mwenyezi Mungu amrehemu.
Zali, Karina alikuwa ni mtu mzuri. Na ninarudia tena, tumuongelee kwa sababu amefariki. Namuongelea ule uhalisia. Hakuna mtu ambaye aliyemfahamu Karina, rafiki, ukamuuliza kuhusu Karina asikwambie mazuri yake. Karina alikuwa yani yale atavue nguo yake akupe wewe, yeye asiwe. Karina watu wanajua saa nyingine hana simu kabisa kwake inaeleweka, lakini akamchukua simu akamnunulia ndugu yake. Yani kwa hiyo Karina alikuwa na roho nzuri, yani yeye anaumwa, lakini ukimwambia tu leo sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma, nakuja nakuja, unaambia hapana, mimi nakuja nakuja, atakuja nyumbani. Yani ni jinsi gani ambavyo alikuwa ana upendo, ana upendo, ana upendo sana. Yani ukimwambia shida yako anaweza akalia, akasikitika na akatafuta namna, akapambana, kama inaweza kutatulika akaitatua. Ndio alikuwa Karina.
Umenihadithia jana kwamba kuna siku alishai kupika pilau ukawa ujaja, akalibeba akalileta nyumbani kwako.
Kuna siku hiyo maskini alikuwa ameadiana, kesho nakuja, ukimwambia ile promise, promise, ni promise, promise, naambia anakuja, anarudia mara tatu, promise, naambia anakuja. Sasa siku hiyo kapika, kumbe mwenyewe nimeamka nikaona uvivu kutoka nyumbani kwangu kidogo mbali mpaka kufika Magomeni. He, akafunga akasema pilau linakuja na Samuel linakuja hapo, nilishafungasha, amefungasha maotpot.
Akasema mimi nimeamka kupika, na alikuwa mgonjwa lakini alikuwa anatamani sana kupika kila wakati, yani yuko busy. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kiukweli, Mungu amrehemu Karina, hakuwa msichana mwenye tatizo, hakuwa msichana mwenye roho mbaya, hakuwa msichana ambaye sijui nisemeje, tatizo lako analibeba ni la kwake.
Jana ulikuwa tunapiga story wakati tunakufariji. Ulisema Zari, unajua Karina alikuwa analazimisha sana niende India. Na akasema hata kama narudi kesho nataka wewe ufike kwanza India. Unaweza ukatuhadithia vizuri safari yako ya India?
Ya, alikuwa anatamani sana, je, mimi natamani uje India, haujui impact ambayo nataka wewe kwa nini uje India. Lakini ungenielewa hata usingenibishia. Basi.
Wakati wao ulikuwa hutaki kwenda.
Yani nilikuwa na process za kwenda India, lakini nilikuwa na kuna procedure nilikuwa nafuata. Zilikuwa akaniambia yeye anang'ang'aniza bado bado. Baadaye nikamwambia mbona hizi process zinachukua muda kidogo, kwa nini sijui niahirishe? Akasema yani hujui impact ya kuja India na kwa nini uiahirishe. Nikamwambia hebu niambie, mpaka nikifika hapa leo kesho naweza nikapata visa. Ikabaki siku ngapi? Nitoke hizi siku 5 zibaki nibebe nije hadi huko. Unajua hapa hata sijabaki. Akaniambia hata ikibaki siku moja njoo India. Hujui mimi, yani hujui kwa nini nakuita. Njoo India. Nakuomba.
Sasa jana baada ya kupata ile taarifa ya msiba, kitu gani kilikujia kichwani mwako kuhusiana na safari yako ya India?
Kwanza safari ya, yani kitu ambacho kwanza kimejia mimi, Karina naamini hakutaka kufia Tanzania, hakutaka kuwaumiza watu wengi ambao wako hapa. Alitaka afie mbali kabisa na nyumbani, kwa sababu safari ameshaiahirisha mara tatu. Ile siku naenda ilikuwa nikitoka nije naye, siku nyingine karibu mara tatu. Kwa hiyo nimeamini kabisa Karina alikuwa anataka afe kidogo, afie kidogo na nyumbani, kupunguzia watu maumivu na machungu mbalimbali. Lakini niliamini ananiita India tuagane, anione, manake nilivyofika alifurahi sana. Alifurahi sana. Huwezi amini tu, siku nafika tumelala kitanda kimoja. Kitanda chenye cha hospitali kile kidogo. Akaniambia naomba ulale hapa pembeni yangu. Kwa hiyo kile kitanda cha hospitali na mimi kidogo mwili wangu na yeye tumelala kitanda hiki kimoja. Mwanzo mwisho.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi, kitanda cha hospitali kile sijui ni futi 3 sijui kile, lakini aliniambia naomba tulale. Alifurahi sana. Akaniambia unajua naomba kulala, mimi nahisi labda umekuja unaondoka. Yaani kwa hiyo akawa hivyo.
Ukisikiza hiyo video wakati unamwaga alisema ulimwambia narudi nyumbani, akakuuliza wapi?
Akaniambia nyumbani wapi? Yaani kama haelewi nyumbani wapi, ndo akasema anatamani arudi tuonane tena, tutimize ndoto ambazo tulikuwa tumeweka. Maana alikuwa na vitu vingi. Nikirudi anakuwa anasema nikifika Tanzania kwanza naenda kuna dada anauza nini pale gold, anaitwa Ray. Niende pale kwa Ray Jewel nikununulie kwanza cheni nzuri. Yaani alikuwa tu hiyo iwe kama zawadi yangu kwako. Najua cheni utaitunza, ukiiona utakuwa unajua ni mimi. Lakini natamani. Kwa hiyo ni vitu ameniweka kwamba hichi promise nimekiweka na nataka nikitimize. Kidogo ambacho nitakuwa nimebaki nacho nataka nikununulie kidogo kacheni ufurahi. Basi nikaa namwambia hoteli mpaka akanipa, akaniambia nenda kwenye ile page chagua cheni unitumie.
Wakati tumekaa ndani pia nilikuwa nakusikia unasema Karina alikwambia anataka kumnunulia mtoto wake maabaya.
Alikuwa anataka kumnunulia mtoto wake mabaibui. Hata nilivyokuwa nimetangulia akaniambia huko hapo Dubai hujaona mabaibui. Nikasema hapa airport sijaona, lakini hata kama akiwepo hapa atakuwa ni bei kidogo. Kwa hiyo sijui tufanyeje. Akasema natamani sana kumnunulia hayo mabaibui.
Wakati wa maongezi yenu kuna lolote labda alikwambia kama wosia kuhusiana na binti yake, mtoto wake ambaye yuko form 4?
Yaani kwanza kitu ambacho alikuwa anasema, kitu ambacho hapendi, alikuwa hapendi mwanae haonyeshi, avae nguo za kumuonyesha maungo yake. Alisema mwanangu nataka alelewe na avae nguo za kujistiri. Alisema nikisema leo nimwache mwanangu ajiachie wazi, yaani kuna mwenye alikuwa anaita manyang'au, manyang'au, alikuwa anasema manyang'au, manyang'au, hayawezi kumwacha salama sababu na binti mzuri na namwombea. Anasema Kila siku namwambia mwanangu, njia nilizowahi kupita nikiwa msichana, yeye asizipite kamwe. Ndicho alichokuwa anasema, namwambia mwanangu njia nilizowahi kupita mimi nikiwa msichana asizipite kamwe.
Alikuwa ni mama gani kwa binti yake?
Jamani, Karina alikuwa ni mama bora. Alikuwa ni mama ambaye ana ukali, lakini ukali wa maana kwa mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anajua mama yangu hapendi mchezo, mama yangu anataka nisome, mama yangu hataki hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kabisa alikuwa anamlea mwanae katika maadili ya kimama na mtoto kabisa.
Katika story zetu uliniambia kwamba alikuwa hapendi pia kuona akiwa anafanyiwa dressing mbele ya mtoto wake.
Yeye hapendi kwa sababu Karina kwanza anajikaza sana. Naweza hiyo dressing anafanyiwa asilie, lakini kitu ambacho kinauma kweli kweli. Kilikuwa kikimuumiza sana.
Ulishawahi kushuhudia akiwa anafanyiwa dressing ukakiona kidonda?
Ya hata India anaambia njoo, yani hata alivyokuwa wakija pale hospitali nimekaa kwenye kochi, njoo, anaambia store, anaambia wale subiri kwanza huyu aje angalie dressing. Alikuwa ananitania kwa sababu anajua ni muoga, kwa alikuwa ananifanyia makusudi, anaambia nisisubiri ni kwanza huyu anatakiwa aangalie kidonda changu. Sasa pale amesha kusema kwa madokta, unashindwa, inabidi uende usimame, anakwambia angalia inavyooshwa na unaona mwanzo mwisho.
Dada Ime, pole sana, lakini maradhi ya Karina na msiba wa Karina kuna kitu kimeacha. Mimi naamini kila mtu atakuwa na tafsiri yake kwenye kuumwa kwa Karina kwa muda mrefu na mpaka kifo chake, lakini wewe utakuwa una kitu kingine ambacho umekiona kupitia maradhi mpaka kifo cha Karina. Kwa upande wako unasemaje?
Kitu kama kipi na
Wengi ukiona wameandika namna ya title zao kwenye akaunti zao za Instagram toka jana tulivyopata taarifa za Karina, wamekuwa wakiandika tofauti sana. Lakini caption ambayo ilishangaza watu wengi, niliona hadi Mtitu alicomment, nikasema hili swali pia nitakuuliza wewe, ni alichokiandika Zamaradi Mketema. Aliandika hivi: Tanzania nzima ilishuhudia mateso na maumivu ya mitihani wako, ya mtihani wako.
wow.
Mungu kaamua iwe mwisho, kazi yake haina makosa. Pumzika Karina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaja akakomenti Mtitu, niliona komenti ya Mtitu hapa, akasema wengi wameandika, aliandika Zama, nafikiri hii ndio caption ulioandika hapa, umefikiria sana, maana nimesoma caption nyingi sana juu ya kifo cha Karina, lakini kiukweli nimetamani wote ingekuwa tumeandika hivi. Da, Karina ametuonyesha jinsi gani unapaswa kupambania maisha yako hata kama wale waliokuzunguka watakuwa wamekukatia tamaa. Hupaswi kujikatia tamaa.
Yani ni hivi ni kwa sababu aliandika kwa sababu ni kweli Karina ameteseka sana. Yani fikiria tumbo moja operation 25 sio rahisi. Na wakati mwingine operation mbili tu moja kwake ni mtihani. Lakini dada amevumilia operation 26 ndani ya tumbo moja. Kwa hiyo watu wote walishuhudia mateso yake. Watu wote waliona aliteseka kiasi gani. Hakuna ambaye alikuwa hajui Karina amepitia mitihani gani. Kwa hiyo ndio maana akaandika hivyo. Karina alikuwa anateseka, lakini ukweli utakapokutana naye akiwa hapa. Na kuna siku nilimuuliza kwenye interview tukiwa India, nikamwambia Karina, unaumwa lakini watu wanasema unakuwa mzuri. Akasema hii ni karama. Maana ni kweli nilikuwa nikienda pale mimi ndo nachukua mpaka mafuta na mlazimisha kumpaka. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ni ya mambo ya nini hata yani hana muda nayo. Alichokuwa akipenda ni lipstick tu.
Na ugonjwa wake na kifo chake kimeacha funzo gani kwako?
Kimeniachia funzo kubwa sana kwamba tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kila kukicha. Hatujui saa wala wakati atakapoamua kuchukua kiumbe chake. Kwa sababu Karina ni muda mchache tulizungumza, muda huo kama kesho yake tumepanga vitu vingi sana, lakini tulikuwa hatujui kesho Mungu wetu ataamua nini baina ya maongezi yangu mimi na yeye.
Dada Ime, wanasema kifo ni fumbo. Safari hii ni wewe ndo tunakuinterview, umezoea kuinterview Wengine wanasema kifo ni fumbo. Una kitu gani ambacho unakikumbuka sasa hivi alikuwa anakifanya sasa hivi ndo unasema tafsiri yake inakwambia tofauti na hicho kitabu, tafsiri yake inakwambia kumbe Karina ndo ilikuwa ndo ishara yake ya kuaga?
Alikuwa ananiambia nikifa utalia mpaka utajichungulia, utalia wewe, yani utalia mpaka uiname. Yani wewe he. Afu mimi nakuangalia tu unavolia. So anasema ukifa mtu upo, wewe unakuona kama nakuangalia unalia. He, utalia wewe. He, nakuona kabisa Imelda utakavolia.
Alikuwa akikwambia hivyo. Na pengine labda hii unavyoona mitandaoni, kama unashika simu, wengine wanahusisha kuumwa kwake na mambo ya kishirikina, pengine wewe ulishawahi kuhisi hivyo, labda alishawahi kukuambia historia yoyote kuhusiana na ushirikina?
Yaani kiukweli mimi mpaka hata mara mwisho Karina mimi mambo ya ushirikina aliyewekaga pembeni. Yeye alikuwa anaamini tu kuhusu mambo ya daktari, na akawa anasema kama mshirikina yupo anataka kukuroga. Maana nilikuwa namwambia hivi, tukikuposti watu wanasema tusikuposti kwa sababu wabaya wako wataona. Kasema jamani, huyo mbaya kama anataka mimi kuniona, kama yupo ni ananiona, anaona ninavyoendelea, anaona kila kitu. Sidhani mbaya amenifanyia ubaya mimi alafu akae asijue mimi naendeleaje mpaka nyinyi muonyeshe. Sio kweli. Kama mbaya yupo ananizunguka humo humo na anaona afya yangu inavyoendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.